Nabii Godson SJN wa huduma ya Habari Njema iliyopo Majohe na Songwe, na tumefika kwake kutaka kupata kufahamu machache kuhusiana na vijana wa kike na wa kiume kuwajali wazazi wao ukilinganisha na sakata linaloendelea kwa sasa. Regina, unasemaje?
Mtumishi wa Mungu, Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Bwana asifiwe sana.
Amina. Tunaamini unayo mengi ya kuzungumza.
Ndio.
Na je, kuhusiana na hili swala linaloendelea kwenye mitandao na mahali tofauti, wewe kama mtumishi wa Mungu unalizungumziaje kuhusiana na watu kuwaheshimu wazazi wao? Wewe unazungumziaje kibiblia? Inasema Biblia inasemaje kuhusu kuheshimu baba na mama? Wewe unasemaje? Maana tunasikia habari ya Martha ikiendelea. Sasa wewe kama mtumishi wa Mungu unazungumziaje hili?
Amen. Kwanza ni washukuru waandishi wa habari kwa kufika ofisini kwangu na kuamua kuwa na mazungumzo haya au mahojiano haya na mimi. Nimefurahi sana. Sijui nani aliwaelekeza, lakini nimefarijika sana. Nimekuwa nikipigiwa simu na watu wengi kuzungumzia jambo hili, na hasa wengi ambao wanafahamu kwamba kwa sehemu kwamba familia hii ya Martha Mwaipaja na Beatrice na mama yao ninawafahamu kwa sehemu, na
Unawafahamu vipi baba nabii?
ndio nawafahamu kwa sababu tangu mwaka 2006 mpaka mwaka 2009 nilikuwa naabudu nao katika kanisa moja. Yaani kwa kifupi naweza nikasema sisi ni watoto wa baba mmoja. Baba yetu nisingependa nimtaje hapa hewani kwa sababu hajaniruhusu au hajui tukio hili na mimi mwenyewe mmenishtukiza. Nisingependa nimtaje kwa heshima ya ninavyomheshimu baba yangu, lakini tumelelewa na baba mmoja. Baba yetu wa kiroho ni mmoja, na ningekuwa na ridhaa yake ya kumtaja ningemtaja kwamba ni fulani, ila nadhani ninyi kwa kuwa ni waandishi na bado mnafuatilia, mtaendelea kufuatilia mpaka mtajua baba yetu ni nani.
Ndio. Ndio.
Kwa kifupi niseme jambo hili lina ukakasi. Lina ukakasi kidogo kwa sababu hata kama mtu una matatizo ya kifamilia na ndugu yako, si vizuri kuyapeleka kwenye mitandao ya kijamii, kwa sababu mitandao ya kijamii inafuatiliwa na watu wengi wa aina tofauti tofauti, wa kariba tofauti tofauti.
Ni kweli.
Unapopeleka masuala yanayohusu familia kwenye mitandao ya kijamii, maana yake unakuwa umeenda kuidhalilisha familia yako mwenyewe. Nafahamu mama huyu ambaye anaruka anapita kwenye mitandao ya kijamii, na namjua kabisa kwamba ndio mama halisi wa Martha Mwaipaja, na huyu binti ambaye anaonekana analia na mlalamikia dada yake na kadhalika na kadhalika, ni mdogo wake kabisa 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 wa kuzaliwa, na huyu ndio mama yao. Na nachomshukuru Mungu ni kwamba Martha hajawahi kufika kanisani kwangu, lakini mdogo wake huyu amewahi kuja kanisani kwangu na akahudumu kanisani kwangu, kwa sababu ninao watoto wa kiroho ambao ni ndugu zao, wanafahamiana. Sasa kwa kifupi, ili kujibu swali ambalo mmeniuliza kwamba ninazungumzaje juu ya watoto kuwaheshimu wazazi wao. Sisi tuliookoka, kiongozi chetu ni neno la Mungu. Neno la Mungu ndio msingi wa maisha yetu na msingi wa imani yetu ya wokovu. Sasa neno la Mungu katika kitabu cha Waefeso sura ya 6 na mstari wa kwanza limesema wazi. Biblia inasema, enyi watoto watiini wazazi wenu katika Bwana, maana hii ndiyo haki. Waheshimu baba yako na mama yako, amri hii ndiyo amri ya kwanza yenye ahadi. Sasa kabla sijataja hizo ahadi, nizungumze vipengele viwili vilivyotajwa katika mstari wa kwanza na wa pili. Mstari wa kwanza unazungumzia wazazi katika Bwana. Wazazi katika Bwana ni kina nani?
Ndio.
Wazazi katika Bwana ni wale wazazi wetu kiroho, Baba zetu kiroho, mama zetu kiroho. Lakini mstari wa pili unazungumzia baba na mama yako in a specific term, yani imefafanua kwamba waheshimu baba yako na mama yako. Hawa sasa ni biological parents, wale wazazi wa kimwili, baba yako aliyekuzaa kimwili na mama yako aliyekuzaa kimwili. Sasa katika mstari wa kwanza inasema, enyi watoto watiini wazazi wenu katika Bwana, maana hii ndiyo haki. Maana yake kumtii mzazi katika Bwana, aliyekuzaa katika Bwana ni haki.
Mhm.
Lakini mstari wa pili unaeleza tofauti kidogo. Waheshimu baba yako na mama yako. Amri hii ndiyo amri ya kwanza yenye ahadi. Maana yake hii ni commandment, hii ni amri, kuwaheshimu baba yako na mama yako. Sasa baba yako na mama yako wamegawanyika katika makundi mawili pia. Kundi la kwanza ni baba yako na mama yako waliokuzaa kabisa, yaani wale waliokutana kimwili wakatungishana mimba wakakuleta duniani. Na baba yako na mama yako, kundi la pili ni wale wote wenye umri sawa na baba yako wanaume na wenye umri sawa na mama yako wanawake. Sasa amri hii ya kuwaheshimu baba yako na mama yako ndio ya kwanza yenye ahadi. Na Biblia inaposema, Paulo anapoambia Waefeso namna hii kwamba amri hii ndio ya kwanza, maana yake amri hii ni ya kwanza kwa zile amri za Mungu alizozitoa. Ahadi zenyewe ni zipi? Namba moja, upate heri. Kupata heri, neno heri maana yake ni baraka. Maana yake unapowaheshimu baba yako na mama yako, kwa maana ya makundi yote yale mawili, kwa sababu kuna mtoto anataka kumheshimu baba yake tu aliyemzaa, alafu akikutana na baba wa mwingine mwenye umri kama baba yake anamdharau kabisa.
Aha.
Ukimdharau yule uliyekutana naye mwenye umri kama baba yako, hujue umemdharau baba yako uliyemwacha nyumbani, na mama yako hivyo hivyo.
Ni kweli.
Sasa amri hii ndio amri ya kwanza yenye ahadi. Ahadi zenyewe, moja, upate baraka. Kwa hiyo baraka.
Hawapati baraka.
Kwa hiyo baraka zinatokana na kuwaheshimu baba yako na mama yako. Ahadi ya pili, ukae siku nyingi katika dunia. Maana yake uishi miaka mingi. Kwa hiyo kuishi miaka mingi kunatokana na kuwaheshimu baba yako na mama yako. Kwa maelezo mengine, vijana wengi wanakufa mapema, watu wengi wanakufa bila baraka kwa sababu ya kutokuheshimu baba yako na mama yako.
Naam.
Unaposhindwa kuheshimu baba yako na mama yako, maana yake umetengeneza mlango wa wewe kukosa baraka duniani na kukosa umri mrefu duniani. Kwa hiyo kinachoendelea hiki ambacho mmekuja kuniuliza katika mitandao ya kijamii kinaashiria kwamba hawa watoto au miongoni mwao anayemkosea mzazi wake, yani huyu mama yake au baba yake pia kama yupo hai, maana yake anatengeneza mlango wa yeye kukosa baraka na kuishi umri mfupi duniani.
Amen. Mm. Mm. Ndio. Mm. Sawa sawa.
Pengine kama amefungwa haelewi kwamba kuna laana tunasema Biblia inasema laana isiyo na sababu haimpati mtu.
Ehe.
Hapa baba nabii unataka kuniambia anaweza akaipata hiyo?
Kimsingi laana isiyo na sababu haiji kwa mfumo huu. Sababu ni kile kinachomfanya apate ile laana, ndio sababu. Na Biblia inaposema laana isiyo na sababu haimpati mtu, maana yake ni lazima hiyo laana isiwe na sababu. Sasa tayari hapa kuna sababu.
Mm.
Kumdhalilisha mama yako kwenye mtandao aliyekuzaa akakubeba miezi 9 na ambaye unajua kabisa moyoni mwako huyu ni mama yangu, tayari hiyo ni sababu ya kufanya wewe upate laana, na hakuna namna nyingine ambayo itakufanya uepuke hiyo laana.
Mm. Okay. Mm.
Kwa hiyo watu wazima kama wale mabinti hatuwezi kusema hawajui wanachokifanya.
Ndio.
Kwa namna yoyote ile wanajua. Mabinti kama wale ambao wana umri kama ninyi ambao mmekuja kunihoji hapa, watasemaje hatujui huyu ni mama yetu au huyu ni baba yetu au huyu ni nani? Wanajua wanachokifanya. Kwa hiyo kile wanachokifanya ndicho ambacho nimejibu swali lenu na kufafanua kupitia maandiko kwamba
Ndio.
Wanamkosea Mungu kwa kutowaheshimu baba yao na mama yao, kwa kutomheshimu mama yao. Unapomfanya mama yako adhalilike, tayari umemruhusu Mungu aruhusu laana kwenye maisha yako na kuruhusu umri wako uwe mfupi automatically, kwa sababu neno lake haliwezi kujipinga. Ndio.
Nini kifanyike sasa kuhusiana na hili? Maana si huyo tu tumekuwa tukimsikia na habari zake zikiendelea, wako watu wengi sana ambao tabia hii imeendelea. Sasa wewe kama mtumishi wa Mungu, ushauri wako ni nini kwa watu wa Mungu au kwa wana wa Mungu au kwa kila mtu mwenye mzazi na asiye na mzazi kumheshimu mzazi wake? Ushauri wako ni nini sasa?
Kwanza kabisa ushauri wangu juu ya hili linaloendelea ni kwamba ni bahati mbaya sana kwamba limeshaenda mbali kwenye mitandao ya kijamii, vyombo vya habari na kadhalika. Lakini ushauri wangu wa dhati kabisa ilikuwa ni kuwashauri hawa mabinti waache mara moja hicho kinachoendelea. Na nimekuwa nikifuatilia, nilitaka kumpongeza Matha kwa sababu hakuwahi kumjibu mdogo wake, na sijui kama mpaka sasa hivi amemjibu, lakini kama hajamjibu, ile ndiyo hekima iliyotakiwa, hiyo ndiyo akili pekee iliyotakiwa. Lakini pia kama hajamjibu, arudi nyuma aangalie malalamiko ya mdogo wake, kama ni ya kweli basi ayafanyie kazi. Nataka kusema nini? Aliyekuzaa namna yoyote anavyoweza kuwa, anabaki kuwa mzazi wako.
Ndio.
Mama yako anabaki kuwa mama yako. Kuna watu wamezaliwa na mama ni wachawi sana, lakini huwezi kubadilisha kwamba huyu sio mama yangu.
Okay.
Huwezi kuadapti mama wa mama mwingine eti kwa sababu mama yako ni mchawi au ni mchafu. Hapana. Aliyekuzaa anabaki kuwa mzazi wako. Mama yako anabaki kuwa mama yako. Baba yako anabaki kuwa baba yako. Kuna watu wako wananitazama kupitia televisheni zenu hizi, wamezaliwa na baba ni walevi sana.
Ndio, ni kweli
Wengine mpaka sasa hivi bado wako hai. Baba akienda kunywa anarudi amejiarishia, amejikojolea, amejichafua, lakini anabaki kuwa baba.
kabisa.
Anabaki kuwa baba. Huwezi kumkana mzazi wako aliyekuzaa kwa sababu yoyote ile. Vyovyote vile anavyokuwa, anabaki kuwa mzazi wako.
Sawa.
Kwa hiyo ningeshauri waache mara moja mambo haya, na washauri kwa upendo kabisa, kama watoto wenzangu wa kiroho tumelelewa kwa baba mmoja, waache mara moja mambo haya, wa focus kwenye kumtumikia Mungu.
Amina. Sasa nilikuwa na swala moja, maana sisi ujio wetu ni kutaka amani pande zote mbili, kati ya Beatrice pamoja na Matha, ambapo Beatrice amekuwa akizungumza kuhusiana na dada yake, lakini na wewe umezungumza kwamba wakae pamoja na kutengeneza, na ndio haswa tumekuja hapa kwako mtumishi wa Mungu ili tupate mawili matatu ya ushauri wako kwa hawa watu, na sio hao peke yao bali hata wengine. Sasa nilikuwa na swali moja. Kuna maelezo nilisikia, kuna walikuwa wakiabudu imani nyingine. Sasa mimi nataka kuzungumza kibiblia, maana tulijua kwamba Beatrice alikuwa anamwabudu Mungu wa mbinguni, Mungu aliye hai. Kumbe alikuwa anaabudu imani nyingine. Sasa kama mtumishi wa Mungu unaweza kutuambia nini kuhusiana na hili? Pengine tunaona watu wanaabudu Mungu, anamtumikia Mungu, kumbe hamtumikii Mungu. Sasa je, tutajuaje kama anamtumikia Mungu wa mbinguni, Mungu aliumba mbingu na nchi, ama si Mungu wa mbinguni? Wewe ni nini hiki unaweza kutueleza?
Asante sana. Kama nilivyosema toka mwanzo, imani yetu sisi watu tuliookoka imejengwa juu ya msingi wa mitume na manabii na Yesu Kristo mwenyewe akiwa jiwe kuu la pembeni.
Ndiyo.
Sasa usisahau mwandishi kwamba hizi ni nyakati za mwisho. Sawa sawa, hizi ni nyakati za mwisho, na kama ni nyakati za mwisho zinatokea imani nyingi, watumishi wengi wanainuka, manabii wengi, mitume wengi, wachungaji wengi na kadhalika na kadhalika.
Ndiyo.
Sasa itakuwa ngumu mimi kuzungumzia huko walikoenda kuabudu kwa sababu simjui huyu aliyekuwa anawaongoza huko. Sijui imani ya huyu aliyekuwa anawaongoza huko. Ninachojua mimi ni kile ninachokiona kwamba ni mabinti ni waimbaji wazuri tu, ni waimbaji toka wakiwa wadogo kwenye kwaya kanisani mpaka Mungu amekuja amewainua katika level hizo.
Ndio.
Sasa huko kwingine walikokuwa wanaabudu, hiyo imani siifahamu. Kwanza siifahamu, na huyo mtumishi simfahamu, lakini nachoweza kusema sasa kwa ujumla wake ni ushauri kwa watu wote kwamba ni muhimu sana kujua unapokwenda kuabudu Mungu wa hiyo madhabahu, kuijua hiyo madhabahu, kumjua na kuhani wa hiyo madhabahu kabla hujaamua kuambatana na madhabahu ya aina yoyote.
Ndio.
Sawa sawa.
Ndio.
Labda mumsaidie mtoto.